Wageni wetu waheshimiwa, wazazi wetu na pia vile vile marafiki wetu Masjid Musa pamoja na wanafunzi wetu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa hakika leo ni siku ya furaha, lakini nakuta wengi bado sura zimekunjwa kunjwa, hakuna ile tabasamu ile bashasha. Basi tupatiane hata kama ile smile ya kirongorongo ile fake, maanake ile fake smile ndio kisha baadaye inaleta ile smile ya kikweli. Kama uamini, mwangalie mwenzako akismile naye fake fake, kisha uangalie. Na kama una mtu hata nyumbani, kama utakusmile utakusimama kwenye kioo, alafu smile kioo uangalie, utasmile utasmile. Kwa hivyo kwanza nichukue fursa hii kuwakaribisha nyote katika hafla yetu hii ambayo tunaifanya kila mwaka, na kwa niaba ya Musa Education and Community Welfare ambayo maana hii mnaiona hapa leo, tuko na annual award ceremony ambayo ni sherehe ya kupeana zawadi kwa wanafunzi wetu waliofaulu katika mtihani wao wa KCPE kwa mwaka jana, na vile vile baadhi ya wale waliofaulu katika mtihani wao wa KCSE vile vile mwaka jana. Kwa hakika tuition yetu mashallah imebeba wanafunzi wengi tu sana, na nafasi pia hivi sasa haina. Lakini kama tulivyosema kwamba wazazi wetu wa tuition kwamba ni muhimu leo muhudhurie hapa, kwa sababu kuna mambo ambayo tunataka tuyazungumze yanahusiana na tuition yetu na vile vile baadhi ya utaratibu wetu. Tuition yetu hapa mashallah ni takriban miaka 6, lakini kuwa active ni miaka 5 hivi sasa. Na katika miaka hiyo mitano mashallah tulianza na wanafunzi wachache 40, tukaenda kwa wanafunzi 60, tukaenda kwa 160, mpaka mwisho tukafikia idadi ambayo hata hatuwezi tena kuisema. Ndio maana mara kwa mara kwenye group tunasema kwamba sasa hatuna tena nafasi. Na tuition hii inachukua walio Waislamu na wasio Waislamu. Na mwaka jana tulikuwa nao wengi kikundi zetu ama wanafunzi wetu ambao sio Waislamu. Kwa hivyo tukakuwa Masjid Musa yabagua, la, hatubagui mtu, wanafunzi wote wanakaribishwa hapa. Na changamoto ambazo tuko nazo hasa kwa wazazi, pengine leo ndio mara kwanza kufika hapa, mara nyingi wasikia tu sauti yangu pale, na wengine wakisikia waona la ilaha illallah, kuna nini tena? Kwa hivyo leo niko hapa live waniona, na tutaweza kubadilishana kupeana maneno matatu. Miongoni mwa changamoto ni kwamba mara nyingi wanafunzi wetu huwa wanakuja shule tuition kuchelewa. Wako baadhi mashallah mapema sana wanafika, lakini kuna wengine wale wa kujikutakuta ile sana, na hawa waeleweka. Hata nyumbani nafikiri wa mwambo wale unaweza kumwambia mtoto akuletee maji kama ukasahau mpaka kitu kishapotea, ndio wakumbuka kwamba kwa maji ndio baadaye waletoa maji. Sasa wanafunzi kama wale vile vile wanaleta changamoto, na changamoto inakuja kwamba masomo yakiwa yameanza sasa, ile interruption sasa, aingie huku atoke huku, na mara nyingi pia huwa mwalimu washaanza kuintroduce ile somo, sasa wanafunzi ndio wenye kukosa. Sisi haturudishi mwanafunzi akichelewa, la, haturudishi, kwa sababu tunataka wanafunzi wote wawe wenye kufaulu, na ndio maana tunawachukulia kirafiki. Ndio ikifika wakati tukisema kufunga tuition, wengi kwa hawana raha, kwa sababu wana furaha na wanajua wakija hapa kwamba kuna kitu wanachokipata. Kwa hivyo punctuality ndio kitu muhimu ambacho tunalia nacho sana. Vile vile kuna upande wa mavazi. Unakuta sengine wanafunzi wetu wanatoka shule na mabuibui yako wazi, hujui buibui wala joho liko wazi, na ni mtoto wa kike. Sasa haileti picha nzuri ikiwa tuition iko msikitini alafu wanafunzi wanaingia na mavazi ya kisampuli sampuli, haipendezi kabisa. Na vile vile kuna baadhi ya wanafunzi wa kiume pia mara nyingine wanakuja na vijishoti vile. Jana pia kuna mmoja nilimrudisha iko hapa, wala sitaki kumtaja jina, nikamwambia haturuhusu shughuli kama hizo, kwa hivyo nenda nyumbani uvae kistaarabu. Kwa hivyo tunaomba wanafunzi wanapokuja shule jaribuni sana wasitoke, especially wanafunzi wetu wa kike wawe watakuwa wamejistiri vizuri na mabuibui yao, na watoto wa kiume vile vile. Tunazo changamoto za hawa masharobaro hapa, mwanzo kuna naona wako kidogo hapo. Ikiwa ni mwanafunzi wa tuition, tafadhali na pamoja hapa mbele. Changamoto ya mabarobaro hawa masharobaro, wengine wanakuja na kepu hizi, sawa. Sasa wengine wanakwambia bana, mimi siwezi kusoma bila hii. Sasa nashangaa kule skuli wasoma vipi? Sasa wanaingia tu wakubalia tu, utafanyaje ili asome? Maana kuna mwanafunzi mmoja alikuwa kila akienda shule hatani nyele, hatani nyele. Mwalimu mwisho akaja akamwambia, wewe kwa nini hutani nyele? Akasema na bwana mganga akitana nyele nitafeli.
Kwa hivyo sasa ni ile itikadi, na wanafunzi wetu sisi tunawakubalia, tunaambia okay, sawa sawa. Vile vile kuna tatizo sasa, kuna wengine wanapokuja huwa wanazungumza sana sana sana, na alhamdulillah hapa kuna CCTV hapa. Mara nyingi hata nikitoka hapa nikienda nyumbani, lakini bado na monitor. Ndio mara nyingine umpigia simu mwalimu na wao wenyewe wajua so and so is doing, so and so is doing, so and so. So kwa hivyo tuna CCTV pale kuwa monitor hawa wanafunzi. Na nyinyi wazazi, alhamdulillah, umetuamini kwa sababu hamjui hata mwalimu mmoja pengine anafundisha mtoto wenu, lakini kwa sababu umesikia tuition iko msikitini na mkawaacha mtoto wenu na mkawa na imani kwamba pale wanapokuwa wako mahali pa salama na hakuna mitihani. Kwa hivyo tuwashukuru sana kwa hilo, wala wazazi hawana wasiwasi kuhusu watoto wao.
فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
Kina mama naomba wale ambao wamekaa kwenye viti, kama kuna nafasi ya mbele kuweza kusonga mbele kidogo. Nao wanafunzi, naomba mmoja nitajie walimu watatu waliowafunza mwaka jana class 8. Walimu watatu ambao wamewafunza mwaka jana class 8. Ehe. Mr. Shaban, Mr. Fred, Mr. Ahmed, ana mia huyo credit kando hapo. Mashallah, takbir. Haya, tunaendelea. Nafikiri katika miongoni mwa wageni wetu heshima hapa unakuta pia tuko naye Babu Ali ambaye kila mwaka tuko naye, na pia vile vile tumebahatika kuwa na Sheikh Abu Hamza ambaye atatulia dua kwa wanafunzi wetu na pia vile atakuwa na ujumbe kutuambia. Kabla hatujasonga mbele zaidi, ningepeleka kipaza cha sauti kwa chairman wa Musa Education and Community Welfare, ndugu yangu chairman wangu Munir Bashama atupatie mawili matatu isipite dakika 5, kisha baadaye tutasonga mbele inshallah. Chairman.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa wageni heshima waliohudhuria hapa. Shukrani sana, kianza na mama chama wangu, chama in fact, Shafi Babu Ali, Sheikh Ali na imamu wetu Masjid Musa na mzee wangu na imamu wangu hapa na wageni wangu wote hapa. Pili, natoa shukrani kwa wazazi na wote waliohudhuria hapa. Ni furaha yangu kubwa kukutana tena na mara ya tano nafikiri sasa, na kama alivyosema Ustadh Rukia, changamoto ni nyingi, tunajaribu kuzipunguza zile changamoto, lakini hazipunguziki kulingana na wakati uliopo sasa kabisa. Napenda kutoa shukrani kwa wazazi. Kila siku nafikiri mimi natuma message na wakumbusha kuhusu mchango wa walimu. Mimi naitwa Munir Abdallah Kusoma, mimi ni chama hapa. Ukiniona message zangu usinichukie, kwa sababu mimi naitisha pesa na ni mtu ridhaa yake, lakini alhamdulillah nawashukuru wazazi. Sitaki kuwataja majina moja baada ya moja, lakini unaposaidia zile pesa zinazopatikana nawalipia walimu. Walimu tunawalipa karibu 5,000 6,000 kwa wiki, na ambapo tunao wafadhili wanatusaidia pia, hatuwezi kuwatoa shukrani, lakini sasa pia nao pia hatujasema washachoka, lakini Mungu ajaze kheri, wao pia watusaidia sana, watusaidia sana wale wafadhili na wazazi. Hata kama mtu ana shilingi 200, nakumbuka mimi mtu alinitumia shilingi 200, alhamdulillah, Pia namtumia message bwana, shukrani kwa mchango wako, usitoke. Ibaki wiki mbili wiki tatu, tukishamaliza hapo hizo Novemba Desemba tunapumzika, tuanza tena kero letu la kupumzia mchango Januari inshallah, lakini tusichoke sasa. Pia namshukuru Mr. Chief wangu kuja ndoa yake kuja hapa na Sheikh Salim kutoka kwa idara ya elimu kwa michezo, pia nafurahi kuja hapa na wazazi wangu wote kutoka chama wa Mewa pia kwa sawa. Sasa mimi sina mambo mengi, lakini ni hayo kwa ufupi. Shukran sana wazazi wangu, nashukuru sana. Twende bega kwa bega inshallah. Hao wanafunzi ni watoto wetu, na taalimu tuwapatia hawa, wengine wakwenda mbele waingia kwenye university, alhamdulillah. Hawa waliobakia sasa tuwaombea Mungu inshallah tufaulu, kufaulu kwao sisi tufaulu. Pia walimu pia tusiwasahau, walimu wanacheza role kubwa sana, bila wao, bila kusakia. Mimi mara nyingine namwambia usakia kipumziko utajiita pressure na sukari, lakini sasa aliweka jambo moyoni, lazima. Mimi naambia pumziko utajiita pressure na sukari kama ng'ombe, lakini sasa akataa kabisa, anasema hawa ni watoto wetu, lazima wafaulu. Inshallah. Kwa hayo machache, shukrani kwa jazakallah.
Jazakallahu khair Chairman Munir kwa maneno yako ya hikma ya busara, na umenipa wasia mzuri sana kupitia sukari na pressure. Pressure shantia bado hiyo sukari. Hiyo sukari salama. Jeka nyingine ikawa na chumvi tena kabisa, ikawa ni mkorogo juu ya mkorogo. Kwa hakika watoto wana pressure. Mimi nafikiri nyumbani huwa hawa wakienda skuli hata wakitoka wakishakwenda skuli ndio kidogo off. Maana kizaza kitaanza sasa. Ma huyu anaenda chooni hataki kunipisha, migambo yangu igongwe, ifanywe hivi. Kizaza yani mpaka wakitoka roho kidogo zikulia. Ndio maana mkisikia nazaja sasa hivi shule zitafungwa karibia miezi miwili munacho. Na walimu wa madarasa wengine pia wanaambia na sisi tuwafunga madarasa na tuition pia tuwafunga na nyinyi mkipate sasa. Kuangalia kitakalika wenye sukari zitapanda, wenye presha watakula dawa na pilipili pia wasahau wakizigukia, lakini kazi ya watoto na pengine watoto wawili kwa watatu, lakini ile shughuli watakuifanya pale, Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndio yajua. Kwa hakika ni jambo la kutia moyo, lakini wanapokuwa nyumbani ama tukiwa nao sisi, kama nilivyotangulia kusema kwamba tuna baadhi ya wanafunzi wetu ambao si Waislamu. Kwa hivyo nitamuita mmoja tu hapa ili iwe ni mfano kwa wengine wajue kwamba Masjid Musa sio tuition sio kwamba ina base kwa Waislamu peke yake, bali ni kwa dini yoyote pia. Henry, na kuomba uje hapa. Huyu ni kijana wetu ambaye namuita Bonsa wa Musa Education. Wamuonaje lakini hebu tuambie. Wamuonaje mashallah? Haya, Henry, na lolote la kusema?
Hakuna.
Hakuna vipi?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Tuition yanga SP 2023 yeye amenisaidia sana. Shukran leo. Inshallah.
Waambia nini wale wengine ambao si Waislamu labda?
Wakuje tena.
Wale ambao si Waislamu waambia na nyinyi pia muje. Kabla hujaondoka hapa, tuna zawadi yako kijana wetu Henry, kwa sababu ya kujitolea kwako kuja kwetu. Kwa hivyo jifungulie hichi sabuni. Hichi kikipotea hapa hakuna tena prize giving hapa. Ikishakwenda tu hichi hapa halas, kila kitu kishaharibika. Musa Education imempatia Henry kwa bidii yake shilingi 2000, na ndugu yetu Ali alikaa naye akamuongezea 2000. Ali tolea 2000. Na kuomba Mr. Rahman, njoo hapa tafadhali ukabidhi vijana wetu. Njoo Mr. Rahman, afwan. Njoo. 4000 hizo kwenda nazo wale. Simama. Mzazi wako akuja. Yuko.
Yule pale.
Oh, mashallah. Asante sana mama, asante sana. Kwa hivyo na sisi tunamtia kijana wetu moyo, Sheikh Rahman. 4000 hizo, 4000. Ah, pokea. Mashallah, Lakini ni moja katika njia za kuwatia moyo. Vile vile hii hafla yetu tutakwenda kimpangilio, tutakuwa tunatoa zawadi moja moja huku tunaendelea na hafla yetu. Tumeelewana? Tutatoa zawadi moja moja huku tunaendelea na hafla yetu. Babu Ali, Babu Ali, Babu Ali, wataka kupewana nini? Maiki yako hiyo sasa, dakika 5 2, maanake ushazimaliza, nimaliza karibia 5 mwenyewe. Kwa hivyo sasa basi zimebakia 3 peke yake inshallah. Babu Ali ni mmoja ama ni mwanzilishi wa Mandhry Motivational Group. Kwa hivyo mara nyingi yeye kila Ijumaa huwa kuna motivational talk pale Mandhry, na wingi huwa mnaona pengine kwenye mitandao. Kwa hivyo leo ndio tuko naye inshallah. Babu Ali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ama mwanzo tumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kututilia taufiki katika jambo hili ambalo ni jambo kubwa sana. Na pili ni hawa ambao walikusanyika wakaweza Masjidi Musa ambayo ilikuwa ni war zone ikageuzwa leo ikawa hali kama hino ambavyo tunaiona sasa. Takbir! Vile vile niwashukuru kamati ambayo imechukua juhudi, ni juhudi kubwa sana hiyo kuweza kuwafikisha watoto wetu ambapo leo wamefika mahali walipo kama ambapo tunawaona sasa. Mimi nataka kulenga vijana na wasichana hawa wamejitolea mpaka wakafika this stage kuweza kuwasomesha na kuwakusanya katika hali ambapo ni hali ya kiajabu pakubwa sana. Sisi tunataka hivi sasa kuwaonesha standi yetu, wazazi, kamati, watu wa Musa wote tuwaoneshe standi yetu. Nyinyi wasichana, wavulana, tuna slogan ambayo tutaipiga tuwaoneshe hawa waliotufadhili, standi yenu iko wapi nyinyi, na bila ya kuona haya, ndio slogan ambapo haina maneno mengine, inaeleza wewe muamala wako na Mwenyezi Mungu uko wapi. Kwa hivyo bila ya kuona haya, sisi tuipige hiyo slogan, tuoneshe umma kuwa this is our stand. Sasa hivi sisi twaelekea wapi? Msimamo wetu ni msimamo gani? Haya, mimi najaribu mwanzo kwa subhanallah, mikono juu sote, wasichana wavulana, mikono juu sote, tuitikie, tuipige hilo slogan, tuonyeshe stand yetu iko wapi sisi. Subhanallah, bado bado hatutaondoka leo hapa. Mikono juu sote tuitikie hilo slogan, subhanallah. Haya, tayari takaanza sasa. Here we are. Kimya kabisa huku, hakuna la nothing to be shy, hakuna la kuona haya kusema mimi niko hapa kumsabu Mwenyezi Mungu. Kitu gani cha kufanya wewe uone haya? Haya, narudia tena, here we are ready to serve Allah. Here we are ready to serve
Babu Ali huyo ni Babu Ali. Takbir. Takbir. Haya, Babu Ali ashawatia moyo wanafunzi wetu, hasa wale ambao wanakwenda kuangalia mitihani yao ya KCSE. Kuanzia sasa, kina mama, tunawaomba wateni kuwapigia kelele hawa watoto wetu hivi sasa, wateni kuwapigia kelele, tujaribuni kuwavumilia yale yao ili wafanye mtihani kwa salama, wasije wakapata sababu tukawa sisi ndio jina, maanake wengine watapewa sababu ndogo. Na kina mama pengine tujaribuni kupunguza presha zetu, maana wengine akipunguza kidogo atatukana mpaka kiingi, mwambia ana msadee wewe, maanake nini? Ati mwana harashi wewe, maana nini? Kwa hivyo vitu kama hivi kwa sasa tujaribuni kuvipunguza wazazi, ili watoto wafanye mtihani wao kwa salama. Baada ya hapo, inshallah tutarekebishana kama kawaida. Na pia basi hili kwa wanafunzi wetu isiwe ndio sababu waanze kumtoa mamako kusudi, akianza usiku kuna kwa nini Masjid Musa na kuona za kupanda, usichukue kama ndio sababu. Sasa tutapeleka kipaza sauti kwa shekhe wetu Sheikh Abu Hamza ambaye ana ujumbe muhimu sana ambao atakaotupatia, na tutampatia dakika 3 mpaka 5 kutupitia ule ujumbe. Kwa hivyo kina mama, kina baba, wanafunzi, tunaomba msikilize kwa makini inshallah. Sheikh Abu Hamza.
Jambo la pili, sisi sote tunahitaji maarifa, sote tunahitaji maarifa. Na leo alhamdulillah, African Islamic Academy imekuja na program online. Huhitaji kumwendea shekhe, shekhe amekuja nyumbani kwako. Ni baada salati al-isha, wewe na watoto wako na mumeo, semeni tuchukue dakika 10 mpaka 20, enda tusome au tusikilize. Kuna mbili, njia mbili. Ukiingia African Islamic Academy itakuonyesha zile njia za kupita, na ukimaliza kusikiliza au kusoma, kuna masuala unaulizwa. Masuala yenyewe ni yale ambayo umeyasikiliza. Ukiyajibu, ukimaliza utakuwa na foundation diploma. Ukimaliza ya pili utapata high diploma. Ukimaliza zote mbili hizi utapata nafasi ya kufanya degree katika Ibn Kathir University kupitia system hiyo hiyo ya mtandao. Kwa hivyo ni fursa kwetu sisi sote tuitumie nafasi hii ya kusoma dini yetu, kwa sababu matatizo yetu mengi leo yanatokamana na udhaifu wa sisi kutosoma dini yetu. Kwa haya machache, na waombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafaulishe hawa watoto katika mitihani yao, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe pamoja na wao wanapofanya mitihani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khair Sheikh Abu Hamza. Nafikiri tumeipata ile linki ambayo wazazi itawasaidia sana. Tuweni na time, sio kila time tuko kwenye mambo salati tu, waturuki waturuki waturuki, hakuone tusikii kwa Waturuki. Kwa hivyo tutengeni wakati inshallah, wazazi tuweze kufaidika. Haya, kabla sijamuita mmoja kati ya wanafunzi wa form 4 ambaye atatupatia mawili matatu, kina mama changamoto tena na kina baba kwenye simu Airtel. Bora hiyo hapo, tusomee haraka haraka. Sasa ikifika saa 11:30 tuwe tumetoa zawadi ili tumalize kwa wakati. Wenye credit, wenye simu. Haya, nisomee hizi haraka. Mko tayari? Mko tayari? Abdalla sijakuona kwa simu. Airtel kuna credit hizo hapa. 208 971 284 720 56. Kisha nane mfaulu? Kuna yote amefaulu? Mashaallah, mbona kila saa ndio kina mama kule? Naam? Upesi kutype eh? Ndio maana. Mashaallah, ishaenda. Ekeni simu chini hata msichukue ingine mara pili. Adija wapi? Adija ndio bismillah. Adija haraka haraka. Dakika mbili. Dakika mbili. Dakika mbili.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal Shukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uhai na uwezo wa kukusanyika leo hii. Ningependa kuwashukuru nyote kwa kuhudhuria warsha huu, kwani mtu hakatai mwito bali hukataa itiwalo. Kwanza kabisa, shukrani na pongezi zangu za dhati ziende kwa wasimamizi wa Masjid Musa Tuition. Utakubaliana nami kuwa ni watu wachache sana katika dunia yetu hii wenye busara na hekima za kuwafundisha na kuwapatia elimu ya manufaa wanafunzi bila kulipia fidia yoyote. Vile vile ningependa kuwapongeza wazazi walioridhia kuwaleta watoto wao katika Masjid Musa Tuition. Nikisimama hapa mbele yenu kama mwanafunzi wa kidato cha nne, ningependa kuweka bayana kuwa walimu wanaoletwa na Mwalimu Khalfan pamoja na wasimamizi wengine ni wenye tajriba na ubunifu mkubwa katika kazi zao. Ni walimu wenye ujuzi na ni watahini wa masomo mbalimbali. Mimi pamoja na wanafunzi wenzangu tunafaidika sana katika tuition hii ya Masjid Musa. Isitoshe, nikizungumzia upande wa nidhamu, hapo tunapata alama ya A, kwani nidhamu ni ya hali ya juu tukizingatia hapa ni msikitini, na kama Mwalimu Khalfan alivyoambia huwa yuko na sisi sako kwa bako katika masuala ya nidhamu. Ningependa kuwashukuru sana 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 kwa kutupatia fursa kama hii ya kujipatia elimu ya manufaa. Wanafunzi wenzangu, ningependa kuambia elimu haina mwisho na elimu ndio msingi wa maisha. Shukrani.
Takbir! Naomba kama kuna mtu yoyote anafanya pengine na shirika la habari la utangazaji, amweke mtoto wetu katika shortlisted ambaye katika miongoni mwao, kwa sababu namna alivyozungumza, sijui atakuwa mwanasiasa, sijui atakuwa mwalimu, sijui atakuwa mtangazaji, anayotaka ile professional, inshallah Mwenyezi Mungu amjalie awe atakuwa ni mwenye kuipata. Kwa sasa naona kuna mgeni imeingia na wanafunzi pia hapo kuna zawadi itatoka ikiwa mtu atatambua huyo mgeni ni mgeni gani ambaye ataingia. Kabla sijapoteza tena muda, napenda kukurudisha kipaza sauti kwa mwakilishi kutoka kwa Mheshimiwa Mashele upande wa elimu, Mheshimiwa Salim, naomba kidogo uje tupate mawili matatu inshallah, dakika 2 dakika 3 inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru mwenyekiti na wageni waheshimiwa wote waliokuwepo, wanafunzi, wazazi. Kwa hakika mimi nawakilisha Mashele LC Africa, Africa, alafu kisha pia nawakilisha Mewa ambao ni jirani hapa. Tunamkaribisha mgeni wetu Mheshimiwa Kabla tusiseme, mtaulizwa mnasema nini kama ni nani anaingia sasa. Tunamkaribisha. Kwa hakika sitaki kupoteza wakati, mimi ujumbe tu ningependa kutoa kwa niaba ya Mewa Education ambao ni jirani hapa na Masjid Musa. Sisi tuko kwenye komiti pia ya education ya Mewa. Kwa hakika hivi sasa tuko na mikakati mingi ya kuwafundisha watoto kwa tuition, ambao tuition zenyewe tumezianzisha ni za virtual. Hata hakuna haja ya kuja Mewa, wewe ukiwa nyumbani tu, especially wanafunzi ambao wako form 4. Hivi sasa tumeandaa revision za examination papers ambazo zinakuwa virtual na tunaziadvertise kwenye Facebook page ya mewa.org. Ukiingia kwenye hiyo website ama ukienda through Facebook utaipata advertisement iko hapo, na unaingia online unapata tuition za math, physics, chemistry, Swahili, IRE zote zinakuwa ziko hapo. Kwa hivyo tunawahusia muwe mkiingia, especially wanafunzi wa form 4 ambao hivi sasa mko karibu na mitihani.
Mchele team na Mewa team, tunawashukuru sana, asanteni sana.
Shukran, jazakallahu khair. Mashallah, umepeleka ujumbe mwafaka kabisa, na nafikiri utakuwa umepokewa kwa vizuri. Vile vile pia tuna ndugu zetu kutoka Vijana Tuition Center ambao mara nyingi tuliwahi kushirikiana kabla ya kuwa hatujaanza tuition hizi. Kwa hivyo pia tunawaambia karibuni sana ndugu zetu kutoka Vijana. Nimesema nitauliza swali, mgeni wetu mheshimiwa aliyeingia, sikutaki wewe maana najua ushapeana namba hapo, wengine mshangala kwenye internet hapo, mjuaje nani Wanamia hapa? Mgeni wetu anayeingia nani anayejua? Wanafunzi, nani amjuaje? Hakuna. Haya, manani? Ha? Ha? Bwana Lali. Haya, Bwana Lali. Bwana Lali. Nani mwingine? Haya, jina lake kwa Mungu. Jina lake kwa Hamud nani? Ehe. Dr. Mwarabi, mashallah. Saida, una nani Saida? Una nia nyingine hapo Saida, mashallah. Haya, bado haijakamilika. Nani? Dr. Mwarabi ni nani? Ni nani? Kuna mkono kule kwa ni nani? Waziri wa elimu ndio huyo hapa wa Mombasa County, mashallah. Saidie mpatie mzee wetu pale mia, atafanya fea tuktuk ile. Atafanya fea tuktuk ile pale. Kama mama yuko hapa akiona mia pia ataitaka, ukifika nyumbani akwambia itakaniwa. Saida, haya haya haya. Kwa hivyo ndiye Waziri Mwarabi. Naam. Tulia, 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 bila shaka. Kwa hivyo ndio waziri wetu wa elimu, na mashallah ni waziri ambaye wakati wowote ukimpigia simu mashallah hadharau, awe waijua namba awe ajui, na utakapomwalika mashallah ni kama ulivyomuona. Juzi kulikuwa kuna workshop ya IRA iliyoorganiziwa na Atfal, pia mashallah tulikuwa tuko naye pamoja. Kwa hivyo tunashirikiana naye sana. Kina mama mtamhitaji na bado tutamhitaji, na tumwambia Allah subhanahu wa ta'ala ampatie umri na ampatie, amzidishie hekima. Mbona kutoka pesa kule kule sijui nini wewe. Naam. Basi nipe mia yangu bana. Saida nipe ama kutoki tena pesa. Saida nipe. Haya, bila kupoteza wakati, nadhani nitarudisha kipaza sauti kwa mgeni wetu wa heshima, maanake hata ikifika saa 11 na nusu tuwe tunaanza kupeana zawadi, kisha nitampatia chamani wangu Shafi atumalizie na hii ratiba yetu ya uzungumzaji. Kama pale kutakuwa na mwingine wa dharura, insha Allah tutapatia. Dokta, kama unavyojua bana, tuition yetu hii sasa ina miaka 5 na loti yetu tulioanza nayo class 8 hivi sasa ni current candidates ambao sasa wako form. Tumemiss tu by some seconds trophy ambayo imepeana na mmoja katika wanafunzi wetu hapa ambaye yuko class 8, na mmoja katika wanafunzi pia ambao wameanza na sisi ni mtoto wa chameni wetu Chabi, ambao ndio wa kwanza kupokea zawadi za Masjid Musa, na hii ya form 4 pia nafikiri waisubiri sana, na msiseme kwa pendelea hapa, pendelewi mtu hapa tena, ni bidii yako ndio inayokusaidia. Kwa hivyo tuition yetu mashallah, wanafunzi ambao tuko nao sasa ni takriban 200, ni challenge kwa sana. Na pia nazungumza haya ikiwa kuna mheshimiwa yoyote, sielekezi kwa mmoja tu ati kwamba nini hapa tunahitaji smart TV hapa, sio kuangalia msalsalati la, kwa sababu kuna programu nyingi sasa tunaendeshwa kupitia kwenye internet. Kwa hivyo watoto wetu yoyote ambaye pengine aweza akachangia tukapata smart TV kwa ajili ya wanafunzi wetu, tutafurahi sana. Dokta, kwa hivyo hiyo kwa ikiwa background ya tuition yetu, kwa hivyo ni wewe tu yale mawili matatu kuambia inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'inu ala umuri dunya, ma ba'd. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Naona Sheikh pia mimi nimechelewa hapa, ilikuwa kama digest kidogo niangalie kuna nini, lakini alhamdulillah niko ضيوفنا المملكة العربية السعودية لكم في استضافة الشيخ حمزة. نرحب بكم في مسجد ترحيبا حارا ونرحب بكم في Mombasa قريبا إن شاء الله تستقبلون سيد. Kwa machache mimi nasema pia assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwanza kuna Wanafunzi wetu hasa wanaomaliza kidato cha 4 au wanaomaliza huu muhula wa mwisho, sidhani kama utaona kwa primary hapa au kwa 4. Sasa hivi mwelekea katika ukingo nyinyi na mmebakisha nafikiri siku zile practical subjects mtaanza hivi karibuni. Nasaha yangu napenda kuitoa maiki yako basi, maana sauti yangu ni nzuri. Nilikuwa mwalimu mimi bwana, naweza kupiga sauti, naweza kutoa sauti. Nipe hiyo yako. Haya, bismillah. Tayeb. Wale wanaomaliza form 4, kuweni makini sana na mnisikilize kwa makini sana. Mimi naongea hapa kama waziri wa mambo ya education. Swala la fund model za serikali sasa hivi na wale walimu wanaosimamia mambo ya career katika mashule yenu, application ambayo kwamba mshafanya kwamba tayari nyinyi mshajaziwa fomu za kujoin university, hizo zingatia ni kama kwamba hazijafanywa. I'm very sure before December, hata haijamalizika ile December yenyewe, results zitakuwa announced. Kisha baada ya hapo kunakuja mambo ya kuapply via KUCCPS. Sijui niulize vipi neno, mkienda nyumbani mtakuwa. Kuweni makini sana mtakapofanya application za nyinyi kujoin universities in Kenya. Sijazungumza international universities. Usipokuwa makini ukamtegemea mwalimu wako wa career wa shule, basi nakwambia hapa atakufelisha. Sisi ofisi zetu kama county Bimatawa fourth floor, results zikiwa announced, siku ile zimetangaza results, njoni mnione mimi mwenyewe kama waziri, niambie waziri, hebu tuelekeze. Mimi nilikuwa natarajia kupata B plus, nimepata A minus. Nilikuwa natarajia kupata A minus, nimepata C plus. Ule mwalimu anakujazia university kwamba wewe upe course ya medicine akitarajia utapata A minus, umekuja kupata C plus, that means you don't qualify for that course. Kuweni makini tena sana. Mimi nasaidiana kwa karibu sana ile window iliyoko kule Huduma Center na Madam Nawal, ule mtoto cha kama former chief kadhi. Tusaidianeni sisi, nasaha mnazitoa kwa wazazi wetu walioko Mombasa. Usije ukaghilibika na mtoto wako akamtegemea ule mwalimu wa career aliyoko shule kwamba ile application aliyofanya ndio wewe tayari ushapata nini, ushapata university. Namwambia hapa ni wengi results zimekuwa announced, KUCCPS imetoa results za wanafunzi kuchukuliwa university, kisha baada ya hapo wanaona kwamba majawabu mwalimu mtoto amepata A minus, hakuchukuliwa medicine, amemchukua kozi ya kwenda kufundisha ECD. Kosa lilikuwa kwake na ule mwalimu wa career aliyokuwa anamfundisha. Nimewarudia tena, milango yetu sisi Department of Education tumeset team after announcement of the result, njoni kwetu tuwafanyie career guiding namna gani mtajoin hizi university zetu zilizoko. Nikirudia tena, sisi kama Mombasa County, suala la education, walioko public, walioko mambo ya private school halijawekwa nyuma na His Excellency Governor. Tumekuwa na mentorship program. Hivi karibuni hii wiki tutafanya launching ya revision material. Tunafanya kila jitihada zetu namna gani public institutes zetu plus the private school zitaongoza katika mambo ya result, na nina hakika kuwepo kwake Gavana Abdulswamad katika uongozi, sidhani mimi nazungumza kama waziri wa education, kuna department imepewa priorities than the Department of Education. Waziri wenu walioko hapa naambiwa wanapata care kwamba tukialikwa kila mahali tuenda. Hizi mimi mwenyewe mwalimu na nimezaliwa mwalimu, naweza nikasema nimekuwa mwalimu wa Teacher Service Commission, nimekuwa Moi University. Hii ni passion yangu swala la education. Hasa la shabi la kutoka kushuhudia na Sheikh Abu Hamza. Mimi mwanafunzi pia wa Sheikh Abu Hamza, na waomba wazazi wetu, tayari mimi nimeenda Uturuki na tunatarajia kutakuwa na MOU between us na zile universities zilizoko Uturuki.
Wanaofuatilia TikTok zetu, social media zetu, tumesign MOU na Kampala International University. Chance tulizopewa, nasema hadharani hapa, ni only 50 students pekee kwa Kampala International. Kozi medicine peke yake, na hatutoi scholarship full, ni 50%. Ukicompare baina ya Kenya University tulizonazo na Kampala International, utapata fees yao iko chini. Ukipewa 50% palipobaki mzazi wako nafikiri anaweza kukamilisha. Results zikiwa announced, njoo ofisini kwetu, leteni karatasi zenu, tutawasaidia kufanya application Kampala International. Na najua kuna watoto wetu wa Mombasa, alhamdulillah, juzi baada ya kusign MOU yetu wanafunzi takriban 30 wamepewa ile 50% ya wao kusaidiwa katika ile fee kulipa katika mambo ya masomo. Na watarajieni mimi kila la heri, milango yetu nimesema iko tayari. Surprisingly, hapa nauliza nilipoingia, hawa wanafunzi wetu wa wanaume wako wapi? Sheikh Abu Hamza, nafikiri hili angalieni consideration, au wazazi walio na hamu, msije hapa Mombasa ikabadilikia women rep akawa ni mwanamke, MP akawa ni mwanamke, mpaka kama tukasikia nini. Na mashehe najua mtakuja wakati huo mtuambie hapa wanawake kusimamia gavana ni haramu, wakati huo pia sisi tutashindana kwamba wanastahili pia wapewe gavana. Na wahusia wazazi wetu au mabarobaro wetu, wahusieni kila wakati namna gani masomo watashikilia kama kozi ya teaching. Sheikh Abu Hamza anapiga kelele kila siku, kila mmoja anahitaji kozi ya teaching. Mimi ni waziri wa education na background yangu nilikuwa mwalimu, na wala si mwalimu wa lugha nyingine. Mimi ni mwalimu wa eri na Arabi, sina kozi zingine ambazo kama nimefanya. Na watakieni kila la heri, tupatieni support uongozi ambao kwamba tulionao ili kuhakikisha dau letu la elimu linasonga mbele. Wajazakumullahu khairan. Kansela Shafi ameuliza swala la university, kuna watoto wengi hawajapewa hizi kozi za university. KUCCPS Councillor, nafikiri time bado tunazo sisi, mbele zenu. Website imefunguliwa takriban mara tatu. Hata sasa hivi ukienda kwa website utapata kuna revision zaendelea. Imefunguliwa mara tatu. Program zilizoko na nitakuja kusema tena, walimu wa karia walioko mashule hawawasaidii watoto namna gani kuchekua zile kozi ambazo kwamba wanastahili. Kuna mgando hawa wanakuwa wako nao, mtoto amezaliwa na passion ya medicine na hakupata A plain. All universities in Kenya, nisikizeni vizuri safari hii. All universities we have in Kenya, even who scored A minus, hakupewa kozi ya medicine. Isipokuwa una pesa zako, baba yako ana pesa za kusomesha mwenyewe, labda hapo utaweza kusoma. Lakini ambaye kwamba amepata A plain na mwalimu wake akawa makini au yeye mwenyewe akawa makini katika kufanya application, basi medicine atakuwa amepewa. Atakuja kulaumiwa kwamba mbona hawakupewa, watoto wetu wa Coast wanalaumiwa. Mimi naweza kutoa ushuhuda KUCCPS kwa kupitia website ambao kwamba wamepitia katika ofisi yangu, zile applications zimefanywa vile zinavyotakikana, hakuna ambaye kwamba hakupewa ile kozi ambayo kwamba ilikuwa inastahili. Tusiweke lawama wakati hakuna lawama wa kujilaumu sisi wenyewe. Tahakikisha sisi kama Mombasa County hizi siku ambazo kwamba zimebaki au results zikiwa announced, tuwe na career day ya kuonyesha watoto wetu namna gani watafanya hizi application katika university. Fund model naweza nikasema mimi kama waziri iko na challenge. Fund model ya government iko na challenge na imewaingiza watoto katika mushkila mkubwa, lakini huu mchakato wenyewe nafikiri uko Senate, uko kwa MP na bado unajadiliwa. Tumesuspend, lakini kila mtu anaelewa. Gavana alikuja akaannounce kwamba kila mtoto anajoin university atapewa 50,000. Tuliporudi kuangalia ule mgao wa national government, utapata wengine wamelipiwa 11,000, wengine wamelipiwa 30,000, wengine wamelipiwa 17,000. Ile 50,000 ambayo kwamba tulitoa tumeiwekea cap, tumeistopisha tukisubiri national government itatoa mgao aina gani kwa wanafunzi hawa ambao kwamba wanajoin university. Bado pesa yetu iko pale pale na adhabu yake kama nakuja implement.
Takbir. Ile tabia ambayo ya wanasiasa atahudhuria wakati kuna matenti na mahema, huyu tabia hii hana.
Ona huyu popote hata mahali gani yuko tayari kutoa mchango wake na mawaidha kwa yale aliyoitiwa. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Mimi kama chairman wa msikiti, hii sio field yangu, tumeiunda kamati yake, lakini mimi ni overall, shida zao zinakuja kwangu, tunakaa na kamati yangu, namna tunakusanya hizi pesa, namna tutakapofanya sherehe yetu na namna zawadi tutakapotoa. Safari hii ni mambo ya form 4. Watu wa 8 hakuna tena. Watakuja kuchukua zawadi ni wale waliofanya 8 ya mwisho. Mungu akipenda, mwakani tutatoa zawadi kuanza watu hawa watakapopata kuanzia C+ and above. Atakayepata C+ and above hapa tutakuja tena na nyote tuwaita na zawadi tutawapatia, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tulionayo tutawasaidia huko mnakokwenda. Bwana Waziri alipozungumza na asema ofisi yake iko wazi, Mungu akipenda, baada ya mtihani watu waweze kumtembelea ili upate mwelekeo ya mtoto wako namna atakaposoma university, kwa sababu akili ya watoto wote hawa ni dokta. Mnamwona imamu hapa, imamu wetu huyu imamu wetu ni Yasin, Mungu amjaze kila la kheri. Huyu alikuwa kama sisi, alipofika umri wa miaka fulani 7, 8, ngapi, 9, Mungu mwenyewe ndio mwenye uwezo, aliweza kuchukua nuru ya macho yake. Lakini huyu akaitafuta elimu, akagota kila madrasa utakwenda kusoma. Walimu wanamwambia hapa hakuna nafasi ya mtu kama wewe. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mkubwa na yeye ana nia, Mwenyezi Mungu akamletea scholarship, akasafiri South Africa, akasoma South Africa, akasoma yote anayotaka yeye, hafidh al-Quran na masala yote ya kidini akaisoma. Mungu ameweza kila la kheri. Angalia vile vile huyu baada ya kuona ile sasa amejitolea rasmi, akasema mimi nilivyo, mimi nilinyimwa kusoma kwenye madarasa na madarasa za watu, lakini sasa mimi nimeitolea bure. Mwalimu yoyote wa madrasa ambaye yuaona anaishi kama kawaida aweze kuja kwake yeye na atamfunza namna ya kutumia zile vyombo za walemavu, ili yule mwalimu atakaporudi kwenye madrasa yake, akija mtoto mlemavu asimregeshe, amsomeshe. Neema iliyoje hiyo! Na vile vile akasema mlemavu yoyote kwetu aje kwetu Musa atamsomesha tahfidhi Qur'an kwa namna ya njia yao, awe mvulana na akiwa ni msichana ana bibi yake, atajua namna gani ya kukaa na yeye na namna gani ya kumfunza. Huyu mtu kijana wetu nia alionayo, alipoona yeye alikufanya, akasema la, na mimi sitokubali mlemavu mwingine aweze kufanywa kama mimi. Kwa hivyo tunamshukuru kwa neema zote Mwenyezi Mungu aliye mbinguni, na mjalie kila la kheri imamu wetu huyu, ampe nia hiyo hiyo. Kwa hivyo msione haya, yoyote mwenye mlemavu wa macho anakaribishwa. Kwa kumalizia, Ustadh mnamwona ndugu yangu hapa, huyu mtu ndugu yake tuko naye kwenye kamati yangu ya msikiti, namwona ako na presha nyingi, namwona kila ikifika maisha anaandika listi ya watoto waliokuja. Babu Ali anapozungumza, Babu Ali hana mtoto hapa, mimi sina mtoto, Abu Hamza hana mtoto hapa, lakini nyinyi watoto wetu tunawapenda, ndio tukawafanyia iliyofanyia. Na nyinyi naomba msile this down, chungeni heshima zenu, kuweni na adabu. Nyinyi msijione ni wadogo vile mlivyo. Mamako pia alikuwa kama wewe, na wewe utakuwa kama mamako. Je, utakuwa nani hapa? Na kijana vile vile wewe Kuwa kijana mwenye adabu. Babako pia alikuwa kama wewe, na wewe utakapokuwa kama babako utakuwa nani? Je, heshima yangu itakuwa namna gani? Kwa hivyo leo tuko hapa kusherehekea, kuwapatia watoto vikombe na zawadi, tuwapatie pesa tia mfukoni, na tunawaomba wazazi, itapokuja results tulizeni boli, aliandika Mungu ndio inapokuwa. Na nyinyi kwanza mcheni Mungu sana, kabla hujafanya lolote mtaje Mungu, alafu uweze kufaulu kwenye mtihani. Kwa haya machache nawatakia la kheri, Mungu awajazi na mkuja kwa salama, na mtakaporudi hapa mkirudi makwenu mwende kwa salama. Salamu alaykum.
Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakallahu khair ya chama, na nitakupatia tena mwisho utoe shukrani kwa kila ambaye ametoa mchango wake katika hafla hii. Nafikiri nilipoanza nimepatia credit hapa, nikasema kila mtu ajaribu, na kuna baadhi wamefaulu, lakini kila mtu amefanya bidii. Kwa nini nimefanya vile? Kuonesha kwamba leo tutapeana zawadi. Hawa tunawapa zawadi sio kwamba wale wengine ambao hawakupata hawakufanya bidii. Kuna ambao wamefanya bidii, lakini taufiki na kufaulu kutoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio nitakuwa mfano bora, nikawa napeana zile credit kila mtu katika watu wote hapa, lakini ni wawili ndio waliofaulu. Kwa hivyo isiwe wengine hapa mkifika nyumbani sasa mwanzo wa kuwatukana, kesho mtu akutana shilingi 50 waanza kutukana, angalia nilikuwa kwa senti jana huko, wewe kaa huko watu wako na wewe huko. Kila mtu kwa kifupi aliyojaliwa ndio atalipata. Kwa hivyo nafikiri tutakuwa tumefikia katika ndugu yangu alikaa, naomba uje hapa, naomba uje hapa mbele hapa. Na kabla tujatoa zawadi, kwanza pia itakuwa ni makosa kuwajulisha baadhi ya walimu wetu ambao wanafunza watoto wetu. Tuna Mr. Farid. Mr. Farid huyu hapa ndiye mwalimu wa Kiswahili ambaye amefanya watoto wamechachama kwa Kiswahili kama alivyofanya Mr. Shabani mwaka jana na miaka ya nyuma. Sasa ni Mr. Farid ndio anayeshikilia watoto wetu katika Kiswahili, na vile vile tunaye ndugu yangu Mr. Amir. Mr. Amir mashallah, huyu ndio mwenye kusaidia watoto wetu katika upande wa mathematics, na vile vile tuna Mr. Mwiru ambaye ni national examiner, na vile vile tuna Mr. Haitham, tuna Mr. Said, na tuna Mr. Wabuku, na vile vile tuna Madam Kuwaila ambaye ukimwona hapa tafikiri ni mwanafunzi lakini ni mwalimu. Hata siku moja alikuwa amekaa hapa na mwalimu wa biology anamwambia, "Wewe mbona mwandiki kwa dawati kule?" Akamwambia mimi mwalimu nakaa kwa sababu vile mdogo. Kwa hivyo anasaidia sana wanafunzi wetu. Vile vile walimu wetu mwaka jana tuko nao hapa, mashallah, Ustaz Hassan, Mr. Shabani, vile vile tunaye Mr. Salim na kadhalika. Kwanza tuende kwenye upande wa zawadi haraka haraka. Tunaanza na wanafunzi wa nidhamu. Katika nidhamu mtoto wa kike ni Maisar Faisal. Maisar kwa wapi? Huyo ndio Maisar, ndio Maisar. Ningemuomba ndugu yangu hapo, ndio hapo haraka. Maisar Masjidi Musa yampatia Maisar 3,000 na ndugu yangu Ali Kaka naye atapeana 3,000. Kwa hivyo sita Ali Kaka atapeana 2,000. Naam. Chunga kwa maisha yako. Mama hapo kuchukua nini? Huyu ndugu yangu hapo tuko naye mashallah alidina na atakuwa na waziri atakuwa nyingi waziri mingi manake. Mashallah. Haya haya mashallah. Haya. Wa pili katika upande wa kiume, katika upande Maisha basha yako ya haraka. Katika wanaume tuna kijana wetu Hemed Abdul Halim, haraka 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 Hemed. Huyu mashallah kuanzia class 7 alikuwa yuaja kutoka Kibokoni kule mashallah, akija na mpaka sasa yuko bwana. Vile vile Masjid Musa yampatia 3,000 na Alikaa akapatia 2,000. Hapo wewe umeondoka hapana. Ndugu yangu Munir. Zawadi nyingine Sheikh Abu Hamza, Sheikh Abu Hamza. Waziri naye pia ashaongeza tena 1,000. Zile zingine waziri zilikuwa mimi kando watosha hapo. Mashallah, Hemed eh? Mashallah, mashallah. Kijana wangu huyu mashallah. Shukrani Hemed. Baadaye. Sawa. Haya. Na vile vile kuna mama ambaye alikuwa na nidhamu, ana bidii sana. Huyu mama hatuwezi kumsahau katika juhudi zake za mwaka jana. Kuja mpaka na mtoto mdogo hapo. Mtoto akalala hapo, akamsubiri mwanawe wa kike mpaka aende naye. Na huyu mama ni Umu Sumea Atrash. Sijui amekuja Umu Sumea, kama hakuja Sumea yu wapi? Sumea Atrash ndio chukue on behalf kama hakuja njoo, lakini chukue kwa niaba ya mama yako. Enuka, enuka, enuka. Enuka wewe mama, kuja vipi hapo mbele?
Haya, kwa hivyo Sumia, Masjid Musa anapeana 3,000, ndugu yangu Ali anapeana Sheikh Bwana. Waziri pia nakwambia waziri zitakuwa nyingi. Kwa hivyo zote hizo Sumia, mamako alikuwa anataka ngapi? 1, 2, 3, 4, 5. Mama kachukulia 6 hivi, zitaja mbili. Haya, sawa. Sheikh Bwana, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Haya. Na zawadi nyingine sasa tunakwenda na Mashaallah, kwa niaba ya nini? Mashaallah, sawa sawa. Naam, sasa tunakwenda katika zawadi kwa wale waliopata 350 and above. Tunaye Rukia Hamza ambaye amepata 351 aje hapa. Vile vile tuna Hafsa Ali Hassan ambaye ni 368, Sabrina ambaye ni 360, tuomba waje hapa. Hafsa, Rukia, Sabrina. Masjid Musa anapeana 4,000 kwa Rukia, ndugu yangu Alikaa atapeana 2,000. أسألكم بكل احترام أن تشاركوا معنا في توزيع الجوائز في بعض الطلبة الذين فازوا في الامتحان. شاركوا. علي، ليش ليش علي بكم. Masjid Musa anapatia na nini? Rukia. Shapewa. Mashaallah. Haya, vile vile tuna Sabrina. Sabrina, Masjid Musa inampatia Sabrina 4,000 na ndugu yangu Alikaha naye atatoa shilingi 2,000. Mashaallah. Mashaallah. Haya, vile vile tunao sasa walipata 360 and above. Wa kwanza tunaye Hafsa. Hafsa yu wapi? Hafsa, Hafsa, mashallah. Masjid Musa anapatia 4,000 na ndugu yetu Alikaa anapatia shilingi 2,000. Shapatia mbili. Mashallah. Haya, shukran, jazakallahu khair. Tafadhali habibi. Na tutakwenda unapata 360 and above. Tunaye Khalfan, pia Khalfan ambaye ana shilingi 5,000 kutoka kwa Masjid Musa, alafu na ndugu yetu Alikaha ana 3,000. 1 2 3 4 5. Mashallah. Takbir. Takbir. Ya kuna tena kwamba kusema kwenda skuli eh? Sawa, usimie mpaka ishe. Nishakwambia. Mashallah. Haya, wa pili ni Hussein Mohamed Hamis Hussein. Yuko Hussein. Hussein, mashallah. Masjid Musa pia vile vile inapeana 5,000. Ndugu yetu Alikaha ataongeza 3,000. 1 2 3 4 5. Mashallah. Mashallah. Haya, kisha tunaye Muhammad Abdallah. Muhammad Abdallah. Muhammad Abdallah. Masjid Musa pia vile vile inapatia 5,000, ndugu yetu Alikaha 3,000. 1 2 3 4 5. Mashallah. Haya, Muhammad Abdallah. Naam. Kisha tunaye Afya Abdul Karim. Afya Abdul Karim ambaye amepata 367. Masjid Musa. Masjid Musa 5, ndugu yetu Alikaha anapeana 3. Ndugu yangu Babu Ali, nakuomba uje mbele utoe zawadi. Nao jazakallahu khair. Shukrani. Tunaenda kwa wale wanapata 370 and above. 370 and above. Wa kwanza tunaye Suhaila Ali Muhammad. Wapi Suhaila? Wapi Suhaila? Mashaallah, Suhaila. Masjid Musa inampatia wa alaikum salam. 6,000, ndugu yetu Alikaha inampatia 4,000. Mashaallah. 1 2 3 4 5 6. Hizi hapa. Kwa kwako. Barakallahu fik, jazakallahu khair. Huyu pia mwanangu kwa kwako pia vile. Haya, sawa Suhaila. Wapi? Haya. Haya, Aula Hussein ambaye amepata 371. Aula Hussein 371, 6,000. Masjid Musa Alikaha atatoa 4,000. 1 2 3 4 5 6. Mashaallah, mashaallah. Mashaallah. Angalia kule, angalia kule. Kisha tunaye Muhammad Ali. Muhammad Ali 374. Wapi Muhammad Ali? Muhammad Ali. Masjid Musa atatoa 6,000, Alikaa atapeana 4,000. 1 2 3 4 5 6. Mzazi wake huyo, sio? Mashaallah. Haya, sawa sawa sawa, mashaallah. Jazakallahu khair. Kisha tunaye Saida Ali Sharif ambaye amepata 378. Saida Ali Sharif, Masjid Musa vile vile 6,000, aliyopatia 4,000. 1 2 3 4 5 6. Mashaallah. 4. Mashaallah. Babu Ali, jazakallahu khair. Jazakallahu. Chairman, Chama, naomba uje mbele. Uje zawadi. Tuenda kwa wale waliopata 380 and above. Naam. Shukran, jazakallahu khair. Rumaisa Saleh and 383. Masjid Musa pia 7,000 kwa huyu. 1 2 3 4 5 6 7. Zaisha hizi. Wale ambao hawajapata sijui itakuwaje tena. Sheikh Ali, wewe utapatia shilingi 5,000. Hizi 7,000, wewe pate 5. Kisha tunapatia Muhammad Isa. Fathia Masjid Musa alipata 385. Masjid Musa akatoa 7,000, alikaa akatoa 5,000. 1 2 3 4 5 6 7. Mashaallah. Mashaallah Fathia. Kisha tuna sasa ni 390. 390 tuko na Fatma Bayani 390. Masjid Musa anatoa 8,000 kwa huyo. Mashaallah. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ade? Naam, kikombe atapata. Naam. Alikaa atatoa 6 kwa huyo. Kisha tuna Fatma Amana Ali. Amana Ali wapi Amana? Amana Ali wapi? Anakuja. Masjid Musa anatoa 8,000 na yeye Ali atapatia 6,000. 1 2 3. Ziko. Ali, ngoja. 1 2 3. Ali. Ali, nipe nne nitakupa na nipe nne, ziko leta na dozi ziko zitele begi kubwa. 8,000 na Ali amepeana 6,000. Naam, Amana Ali. Haya, ambaye kwa mwisho ambaye alipata 401 huyo ni Hamida Athman ambaye alipata 401. Naam. Iko Hamida, haya, yuwapi Hamida? Ana 401 takbir. Ha? 401. Haya, Masjid Musa apatia 10,000 na Alikaha yumpatia 8,000. Alikaha apatia 8,000. Mashallah. 10,000 hii shakuchechia Hamida. Mashallah. Mashallah. Chairman, jazakallahu khair. Jazakallahu khair. Naam. Mheshimiwa, mgeni wetu heshima Dokta. Haya, ndio mbele hapa kuna hizi trophy hizi. Kuna hizi trophy. Tuna trophy sasa. Mashallah. Mashallah. Tuna trophy hapa. Ngoja. Kabla hapo kuna watoto wetu wa 44. Kuna watoto wetu hapo wa 44 ambao wamepata B wote wawili. Hawa ndio wamesimamia results zao. Tuna Salha Salim na Fatma Munir kwa wapi? Salha Salim wao wako university, lakini wazazi wao naona wako hapa, kwa hivyo watakuja chukua kwa niaba ya hawa. Mafudusa atapatia 5,000 na Ali baadaye ataongeza zake baadaye, kwa sababu kidogo tulikuwa tume hesabu kwa kidogo mama yao hiyo wote kwa Fatma na nani na Salha. Haya, 5,000. Mtoto wa dadake, mwanaye washangaa, mtoto wake ni mtoto mjomba wake hapa, sio wasiwasi. Babake Hamida umechelewa wapi sasa hivi? Hamida sasa hivi ushapokea. Njoo mbele huku lakini haraka haraka. Salha na 5,000 tumepatia. Kuna walimu hapa ni kutoka nini? Kosa hapa nyumbani hapa. Basi sawa, mashallah. Nyingine tano, mashallah. Kwa sababu ya wakati, haya. Tuna jana kwenye vikombe sasa. Trophy. Kwa wale walipata 380 and above. Rumaisa, lakini kikombe cha nani bwana? Angalia Hassan, njoo hapa mbele tena. Sawa, njoo hapa mbele Ustadh Hassan, hapa. Njoo hapa na nisaidie tena. Nani? Njoo hapa. Mwalimu. Naam. Wewe sawa. Haya. Mashaallah. Rumisa mashallah. Sawa sawa, inshallah. Mashaallah. Pesa shapatia. Mashaallah, takbir. Haya, kisha 380 tunaye no 385 Fatia. Fatia, njoo chukue fomu yako. Fatia. Fatia. Ustadh Hassan. Haya, mashallah Fatia. Haya, Fatma Bayan. Fatma Bayan, Ustadh Hassan. Ustadh Hassan. Ustadh Hassan, Fatma Bayan yuko wapi? Fatma Bayan, haya, Ustadh Hassan. Jana kwa Fatma. Nabii, hapo njoo kwa zawadi. Haya. Haya, kisha tuna Amana ambaye amepata 392. 392. Amana 392. Wapi Amana? Mashaallah. Haya, ndugu yangu, tutakubaliana na mheshimiwa. Haya. Baba Hamida. Sheikh Uthman, njoo, njoo, kusanya kwa haraka haraka. Mashaallah. Haya, wa mwisho ambaye sasa huyu ndio Hamida, shukran jazakallahu khair. Sheikh Ali Kahwa akishirikiana na Dokta, naomba tupeane trophy kwa Hamida, na huyu ndio babake Hamida. Ndugu yangu Afwan Nasr huyo, mashaallah. Chama kwa hapo hapo, simama kwa hapo hapo ndugu yako. Wengine sote tusimameni hapo, mashaallah. Mashaallah. Tuonyesha heshima inshallah. Kina mama tuinukeni tupateni kwa kuonesha heshima tu, tuinukeni kwa wazazi tu jamani, tuwaomba. Takbir. Takbir. Anaongezewa tena 1000 na mheshimiwa hapo kutoka kwa upande wa elimu na mashallah, morali bwana. Inua ndugu yako na babako bwana. Haya, takbir. Takbir. Allah. Haya, shukran shukran, jazakumullahu khair. Mheshimiwa, weza kupumzika. Sawa, jazakallahu khair. Naam. Sasa jazakallahu khair. Sheikh Ali. Sheikh Ali weza kupumzika hapa sasa. Sawa sawa. Tunaomba wanafunzi wetu wote, wanafunzi waliomaliza mwaka jana wa KCPE wote waje hapa, na mkichelewa na badilisha nia. Wale ambao wamepata zawadi, wote wasimame hapa. Naam. Naam, hadi wewe ukichelewa hampati kitu hapa. Waliomaliza mwaka jana, wale wote ambao hawakupata zawadi waje hapa. Haya, anjooni moja moja, wana 200 200 kila moja. Haya, wangapi? Area chief assistant, mashallah. Bwana wengine wale bwana wengine subiri, subiri nitakwambia. Mashallah, mashallah. Wengine ndio watoka. Naam. Pita na huko. Mambo hii ya leo. Mashallah, mashallah, mashallah. Hadi. Njoo hapa. Njoo hapa. Wewe, ukipata huko pita na hapa. Mara mbili. Ukipata huko pita na hapa. Haraka haraka. Ukipata vile vile. Wewe, boys, jipangeni pale. Kwa mwaka jana, kwa mwaka jana. Wanafunzi mwaka jana. Haya, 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 mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Sawa sawa. Sawa sawa, mashallah. Naam. Naam, ngojeni. Haya. Haya, shukran. Area chief. Wote wamepata eh? Mashallah. Bado. Haya. Mashallah. Upata huko. Mashallah. Haya. Ndugu yangu akuja wale boys kama wapata zawadi kuja Hemed bakia lakini. Hemed kupata.
Abaki ama akae? Haya basi. Haya, kwa mwaka jana, kwa mwaka jana. Haya, Ali, wewe uko ndio nakwambia mimi. Ah, wote sijui wako wangapi? Haya, 200 200, 200 200 hapo. Haraka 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 haraka. Wewe kama umtaki kaa kando utaona. Mashallah, mashallah. Mashallah. Waona presha Masjid Musa, vijana wasema presha Masjid watoka senti kweli kweli hapo. Ukitoka results utatoka senti. Usiwe na wasiwasi hapo. Mashallah. Ndugu yangu Abud, jazakallahu khair. Allah kujaza. Ali, wataka chenchi ngapi? Wende 4,000 huko. Baada ya 4,000. Moja, mbili, 3,000. Ana unamrudishia pesa kwanza. Mashallah. Nafikiri kila mtu ndio baridi. Ama kuna watu wengine ambao kidogo wana wako kina nani? Na ali ile ndio kwa. Anza wale ambao kwa 100 100 wale watu wangapi watachukua kusia. Zoni zoni. Ile yangu peleka hiyo. Wachelewa. Boys wako wapi? Boys, boys, boys. Wale form 3 form 4 hakuna. Haya. Form 3 form 4. Waseka ndio wapi? Time hatuna. Watu wataka kutia hatua. Ah, naona boys uko wapi? Hakuna. Ah, basi kisha. Kwanza. Naam. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi sina ya kuzungumza, nataka kuongeza kwa yule mzazi ambaye ana msichana haoni na anataka kusoma Braille. Chairman wa MEWA amejitokeza na kuna msichana Sister Shoka 7 days in a week yuko pale na yuko tayari kuwafundisha Braille ya Kiarabu kwa wasichana wasioona. Wazazi ambao wana watoto wa kivulana wataka kufanya tahfidh na kusoma taalimu, Majlis Al-Maarif Kikambala ambayo yasimamiwa na Sheikh Yasin kwenye duka Adam Traders pale, nafikiri inafahamika na kila mtu, ni free of charge kwa watoto wa kiume kwenda kusoma, iwe ni tahfidh na taalimu. Na vile vile kwa mwanamke ambaye haoni wataka kusoma Braille, vile vile akizungumza na kina Sheikh Yasin atawaelekeza, ipo madrasa ambayo imejitolea kuchukua wanafunzi wanaotaka kusoma tahfidh al-Quran. Yangu ni hayo, jazakumullahu khair. Braille ni system ambayo wasiona wanaotumia kusoma, ule msahafu unaosoma kwa kupitia kushika na mkono. Hapa sitataka kupata wale ambao ni maustadhi washamaliza, tuwafundishe zile braille ili wao waweze kufundisha katika madrasa zao. Mtoto wa kiume ataka kusoma tahfidh na taalim na huoni, aende Majlis al-Maarif free of charge. Kama ataka kusoma braille peke yake na ni mwanamke, aende pale Mewa Library, Sister Shuka yuko pale kila siku kuanzia Monday to Sunday, atawasaidia inshallah. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan.
Haya, nafikiri tutakwenda kwenye, kabla tujafika kwenye kilengo cha hafla hii, pia ni dua kwa hawa wanafunzi wetu, tunarudisha kwa chama, atoe shukurani kwa kila aliyechangia mpaka hafla hii ikawa yenye kufaulu inshallah.
Kama kawaida hakuna linalofanyika ila kuna wenyeji walioifanya shughuli hiyo. Ukiona nyumba imejengwa ujue kuna mafundi walijenga hiyo nyumba. Na leo hii hii sherehe iliyoko hapa, kuna ndugu zetu ambao ndio waliotusaidia kufanya yaliyofanyika. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Spika wa County Assembly ya Mombasa, Yetu Harun Fakri alikuwa mchango mkubwa sana kwa masala kama haya. Vile vile bila kumsahau ndugu yetu mbunge wa Mvita Machele Mohamed Machele, vile vile naye ametusaidia kufikisha mambo yaliyofika leo. Vile vile tumshukuru ndugu yetu Ahmed Nyundo vile vile kwa mchango wake, kwa msaada wake mambo yalipofika. Vile vile tumshukuru ndugu yake Nabil Ahmed Nyundo, Salim Nyundo kwa yote aliyofanya hapa, mapambo na zawadi ambayo alifanya yeye. Na vile vile shukrani zetu za dhati ndugu yetu mnamuona hapa Abud Khalifa, huyu ni mwakilishi wa Shahbal. Huyu kusema kweli alikuwa na Shahbal nani ndugu yangu Sadkea, na akatafuta marafiki wengi, ndio maana tukaweza kufanikiwa, tukaona kila mtoto leo atoka na 300, 200, 500, 10,000, elfu ngapi, ni kwa sababu ya watu waliotoa michango yao. Vile vile tuwashukuru sana wote waliotoa michango, na kwa vile vile kuna ndugu yetu ya Profesa G. Huyu ndugu yetu tunaishi naye Majengo hapa. Huyu yuko Nairobi lecturer. Nafikiri mwaka jana mlimuona. Huyu kila mwezi anatoa mchango wake wa walimu hapa. Kila mwezi anatoa shilingi 10,000 ya walimu. Takbir. Kwa hivyo tunawashukuru sana wote waliochangia. Kwa haya machache tunawashukuru sana nyote, na especially bwana waziri, kama alivyosema, inshallah serikali yake ya kaunti iweze kufanikiwa kupata wanaotaka kupata, mambo yatakuwa mazuri. Kwa haya machache, na ndugu yetu Sheikh Ali Kahwa, huyu kwenye kamati yangu ya Musa, namshukuru sana vile vile, kila inapotolewa kitu fungu la 10 na yeye huongeza 2 3 juu yake. Kwa hiyo nampendea kwa hayo pekee. Kwa hayo machache nawashukuru sana na wageni wote hawa kutoka Saudi Arabia ambao ni walimu katika madrasa ya Umar Munawwar, na kina ndugu yetu Sheikh Abu Hamza na masheikh wote waliohudhuria hapa, na especially walimu wote walioshirikiana. Kitu cha hawa walimu sijaona mikono yao mimi ikishikashika vitu hapa. Basi kwa hivyo nashukuru pia walimu leo badala ya kupanda nini hiyo tuktuk watapanda Uber inshallah kwa wenzako vizuri. Asalamu alaykum.
Kulingana na mambo yake umekwenda na miguu na sisi tukasikia kukodi ya mwalimu pia hivyo hivyo. Ni kitu kwa WhatsApp Sheikh langu dua inshallah. Walimu wetu ni sita, kuna Madam Huwaida pia yuko pale. Huwaida yuko hapo, Hamid Hadi, sawa, wako sita.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi mu'ayyadan ma'suma wa la taj'al fina wa la minna shaqiyan wa la mahruma. Allahumma sahhil lana ma nurid wa najjina ma nakhaf bi rahmatika ya latif. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla faj'al umurana